Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, ni kujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu. Lakini wakati huu tuelekee huko nchini Kenya, ambapo baada ya rais wa nchi hiyo William Ruto kusema kwamba waliohusika na makanisa ambayo yamesababisha vifo vya watu huko nchini Kenya watakabiliwa na kesi za ugaidi, Pastor Paul Mackenzie anawaonya Wakenya na kusema kwamba hawajui wanapigania nini. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa mapana kuhusu kile kilichojiri huko nchini Kenya. Siku ya Jumatatu, Rais William Ruto wa Kenya alitangaza kwamba kutokana na vifo vilivyotokana na mwanzilishi wa kanisa la Good News International Paul Mackenzie kuelekeza waumini wake wafunge hadi kufa, jambo hilo limechukuliwa kama ugaidi. Rais William Ruto alisema kwamba atahakikisha aliyehusika ambaye ni Pastor Paul Mackenzie anakamatwa na kufunguliwa kesi ya ugaidi. Sasa wakati huo mwanzilishi wa kanisa hilo la Good News International Bwana Paul Mackenzie anawaambia Wakenya kwamba wamejiingiza katika vita wasivyovijua. Hata hivyo, baada ya vifo hivyo, raia nchini Kenya walikuwa wakiandamana kutokana na vifo hivyo vya ndugu zao, ambapo Mackenzie anasema kuwa wote wanaoandamana hawajui wanachopigania na kitawaramba hivi karibuni. Shughuli za kufukua miili kutoka katika shamba la Mackenzie eneo la Shakahola imeingia siku ya tano, ikiwa leo ni siku ya sita, ambapo hadi sasa taarifa zinaeleza kwamba ni miili 83 ambayo imefukuliwa kufikia wakati huu. Aidha, kuna ambao walifukuliwa wakiwa hai, lakini mwanzilishi wa kanisa hilo anasema kwamba na anatoa onyo kali kwa Wakenya na wale wote wanaozidi kumkemea pamoja na kanisa lake tata. Akizungumza alipokuwa akiondoka katika mahakama ya Malindi wiki iliyopita, Mackenzie alisema kuwa kumwandama Wakenya hawajui ukubwa wa vita wanavyojiingiza ndani yake. Kwa mujibu wa mhubiri huyo ambaye amegonga vichwa vya habari kwa muda wote kunako katika ukanda wa Afrika Mashariki, amesema kwamba wanaoandamana watakuja kubeba msalaba wa matendo yao hivi karibuni. Mnachopigana nacho hamkijui, na kitawaramba na kitawaramba nawaambia, kitawaramba tu, Mackenzie alisema. Hata hivyo, Bwana Mackenzie aliwapa masharti mazito waumini wake, jambo ambalo lilisababisha vifo kwa waumini hao. Aidha, miongoni mwa masharti ambayo aliwapa waumini wake ni kukomesha watoto wao kwenda shuleni, lakini pili ni kuchoma vyeti vyote vya shule, na tatu, wanawake kutonyoa nywele zao, lakini nne, wagonjwa wasipelekwe hospitalini kutafuta matibabu, lakini tano, kuishi katika shamba lake la Shakahola, na sita, kufunga hadi kufariki, kwani ndio njia pekee ya kumwona Mungu. Hayo ndio masharti sita ambayo Bwana Mackenzie aliwapa waumini wake. Makaburi zaidi yanazidi kupatikana katika shamba lake katika eneo la Shakahola katika kaunti ya Kilifi, walikozikwa wakiamini kuwa baadhi ya waumini wake wataingia katika ufalme wa Mungu. Shughuli ya kufukua makaburi hayo imeingia siku ya tano kufikia siku ya jana Jumanne, Machi 25, ambapo miili 10 zaidi ilifukuliwa na kufikisha idadi hiyo 83. Kabla ya kuwa mhubiri, Mackenzie alikuwa dereva wa taksi karibu na kituo cha polisi cha Malindi na wala hata hakuwa akihubiri kanisa wakati huo. Hata hivyo, ndugu wa waathiriwa mkasa wa kanisa tata nchini Kenya wamesema walipoteza ndugu zao wengi, mmoja kati yao akisema alimpoteza dada yake pamoja na mama yake. Akizungumza na shirika la habari la BBC, kijana huyo anasema alijaribu kuwaonya juu ya kujiunga na kanisa hilo, na hadi sasa idadi ya waliofariki inadaiwa kuongezeka zaidi kwa kasi katika muda wa siku mbili zilizopita, huku uchimbaji ukiendelea na inaweza kuongezeka zaidi, kwani shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya linasema watu 112 wameripotiwa kupotea kwenye dawati la ufuatiliaji wanaloendesha. Ibada hiyo iliitwa Good News International Church na kiongozi wake Paul Mackenzie alikamatwa kufuatia taarifa iliyodokezwa kuwapo kwa makaburi yenye kina kirefu yenye miili ya wafuasi wake 31. Miili ya watoto ilikuwa miongoni mwa waliofariki. Polisi walisema uchimbaji wa makaburi mengine ili kutafuta miili zaidi unaendelea. Kiongozi wa kanisa hilo Bwana Mackenzie yuko rumandi, lakini siku ya jana alizungumza na vyombo vya habari na alikuwa akiwaeleza wananchi kwamba wanachoandamana hawakijui, lakini pia hawapaswi kuendelea na maandamano kwani hilo haliwahusu, lakini watabeba msalaba. Kuhusu Bwana Paul Mackenzie na kanisa lake ni kwamba Ilianza kama ufichuzi ambao ungeyeyuka baada ya muda mfupi wa mihemko ya lawama. Lakini kilichoanzia katikati ya msitu eneo la Malindi, pwani ya Kenya wiki moja iliyopita, sasa kinageuka kuwa donda ambalo kumbukumbu zake hazitafifia hivi karibuni. Kufukuliwa kwa makaburi ya kina kirefu ambayo yametoa miili ya makumi ya watu na kufikisha watu zaidi ya 80 ambao walikufa kwa kuamrishwa kufunga ili wakutane na Yesu, anayedaiwa ni mwenezaji mkuu wa Injili huko nchini Kenya, ambaye anafahamika kwa jina hilo la Paul Mackenzie, jina ambalo katika eneo hili linazua hofu na hamu ya kutaka kujua mengi kumhusu. Lakini wengi wanajiuliza alianzaje kufanya hiyo kazi? Mengi kumhusu yanaendelea kujitokeza pindi siku zinavyosonga mbele, lakini kuna ya msingi hadi sasa tunaofahamu kumhusu mhubiri huyu. Mackenzie alianza maisha katika mji wa Malindi kama dereva kama tulivyosema awali, lakini wengi walimfahamu wakati huo hawakuweza kutabiri kitakachotokea miaka mingi baadaye, ambapo simulizi zao ni kama za filamu inayotumbukia kuwa ya kutisha. Mwaka wa 2003 wakati kanisa lake lilipoanza kuwavutia wengi, anadaiwa kubadilisha mafunzo na akaanza kuwataka waumini kuchoma vyeti vyao vya utambulisho na hata vile vya elimu. Pia wengi waliowahi kuhudhuria kanisa lake wanasema alianza kuhubiri chuki dhidi ya dini nyingine, na hapo alipoteza baadhi ya waumini wake ambao waliondoka. Hata hivyo, wengi waliwaacha jamaa zao. Mume aliondoka na kuacha mkewe na watoto katika kanisa hilo. Wengine waliwatoroka jamaa zao na kujiunga na makanisa mengine ya kisiri wakisakwa kwa miaka bila kujulikana waliko hadi ufichuzi huu ulipolipuka. Haijulikani ni lini hasa alianza kuwataka wafunge ili wakutane na Yesu, lakini huenda hilo litatambulika wakati uchunguzi wa miili iliyofukuliwa katika msitu wa Shakahola utakapofanywa na kubaini ilizikwa lini. Kufikia wakati huo, Mackenzie alikuwa ameanza kuikera mamlaka juu ya mafundisho yake makali na yenye msimamo mkali, na alilazimika kufunga kanisa lake mnamo mwaka 2019. Hata hivyo, alidumisha ufuasi mkubwa na aliendelea na shughuli za kanisa lake kwa njia tofauti. Lakini wakati huu amesababisha waumini zaidi ya 80 kufariki kutokana na kauli zake tata za kuwaeleza wafunge hadi wafariki ili wakutane na Mungu, na hili ndilo ambalo linawafanya wengi kupata hofu. Polisi wanasema kuwa manusura 29 wamepatikana kufikia sasa, lakini inaonekana si wote walitaka kuokolewa, hivyo walikuwa na uhakika kwamba walikuwa na kile walichoambiwa kuhusu mwisho wa dunia. Siku ya Jumapili, mmoja kati ya watu waliofika katika ufukuzi wa makaburi hayo anasema alikutana na mwanamke mwenye umri wa miaka 20 hivi, alionekana dhaifu sana, lakini hakutaka kusaidiwa. Anasema tulipojaribu kumpa huduma ya kwanza ili kumnywesha maji yenye glucose kwa kijiko, alikataa kabisa. Alifunga mdomo wake na alikuwa akiashiria kuwa hataki msaada wowote. Bwana Khalid anasema, akiongeza kuwa mwanamke huyo sasa alikuwa akitibiwa hospitali. Pia alikutana na mwanamume mwingine mwenye umri wa miaka 40 ambaye aliweza kuongea. Alisema hakuhitaji akiba yoyote na kwamba alikuwa timamu na anajua anachofanya na anapaswa kuachwa peke yake. Hata alituita maadui zake kwenda mbinguni. Mtu huyo pia alipelekwa hospitali. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio yanayotokea huko nchini Kenya baada ya waumini zaidi ya 80 kufariki kutokana na kile walichoaminishwa kwamba kufunga kwao hadi kufa kutawafanya wakutane na Mungu ama waingie katika pepo. Basi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Naitwa Adamu Hussein.